Wanasema hivi, kuna watu ukiwatazama wanafanana kama lile jalada la nje la kitabu au cover ile ya nje ya kitabu imepambwa vizuri, yani ni nzuri, yani inavutia. Kuna watu yani wanavutia jinsi walivyo, wamekaa decent, lakini sasa fungua kitabu uanze kusoma ndani, utaelewa nini kilichoandikwa huko. Kuna watu kwa nje wanajua kujionyesha vizuri, yani wako very smart, wanaongea vizuri na nini, lakini ni watu wenye roho mbaya. Kaa nao utaelewa tu vizuri. Hawa ni kama mbu. Wewe unafikiri mbu anapoimba unaweza kudhani kwamba anaweza kusababisha malaria ufe? Anapita kwenye neti. Unaweza kusema yani anaimba wimbo mzuri, lakini kumbe ni deadly, ni mbaya. Anakung'ata unapata malaria tena unakufa, yani fi fi fi. Kuna watu kama hivi. Uwe makini sana na watu. Wanajionyesha wema sana, lakini fungua kwenye ukurasa uone, utaelewa hichi kitabu kimeandikwa nini. Kuna watu wakatili, kuna watu ni wema kwa nje, lakini wana roho yani ni kama wameficha visu moyoni. Ukiishi nao huwezi amini, ukikaa nao huwezi elewa. Unasema, "Hii ngoma noma," lakini kwa nje ni wazuri, tena wanajua kumtukuza Mungu, yani wanajua kumnyenyekea Mungu. Ukiwakuta wakati wanasali, wakati wakiwa kwenye sala zao, unaweza kufikiri vimalaika vimetoroka mbinguni. Hao ni makerubi fulani wamekuja duniani, wanarudi baadaye. Kumbe mtu bwana, pambana, achana, achana kabisa na roho ya unafiki kwenye maisha yako. Kuwa kitabu ambacho kinaonyesha nje vizuri na ndani vizuri. Siku njema.